Jana nimekuwekea story kuhusu ishu ya DR. Mwaka na mkewe. Unafahamu juzi hapa baraza la mashehe lilitangaza kuivunja ndoa ya DR. Mwaka, lakini siku ya jana baraza la ulamaa limekuja na kusema ndoa ya DR. Mwaka haijavunjwa. Nafikiri story hiyo tuliiona vizuri sana. Sasa DR. Mwaka ameendelea kuzungumza na hapa amekuja na jipya kusema kwamba anataka kumpeleka mahakamani Shehe Mkuu wa Dar es Salaam kwa kile ambacho alikizungumza juzi, kuivunja ndoa ya DR. Mwaka, na baadaye Mwaka akaja akasema haiwezekani kwa sababu ndoa ile imevunjwa kihuni, unaelewa zile. Kwa hiyo kwa kile ambacho Shehe Mkuu alikifanya, Mwaka anasema kwamba anataka kumpeleka mahakamani. Tumsikilize hapa.
Ombeni mashehe zangu mniwie radhi kwa kuchukua hatua hii, kwa sababu inaweza kuleta mkanganyiko kwamba huyu anafikisha kwenye vyombo vya sheria sehemu ya BAKWATA. Si nia wala lengo langu kuishitaki BAKWATA wala chombo chake chochote, ila katika hili itabidi nimfikishe kwenye vyombo vya sheria Shekhe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa Baraza la Mashehe la Dar es Salaam ili niweze kupata haki yangu. Lakini kwa kuwa Shekhe wa mkoa alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Mashehe la Dar es Salaam katika mchakato uliopita, ikiwa kuna namna yoyote alilazimisha yale maamuzi, ikiwa kwa namna yoyote ali-influence wale wajumbe kufanya maamuzi yale na hatimaye yeye kuyatangaza, ninatoa muda wa leo mpaka Jumatatu wawe wameeleza wazi, ili niwaondoe katika kundi la watu ambao nitawafikisha katika vyombo vya sheria. Yeyote katika wajumbe ambaye anaamini alikuwa influenced na mwenye
Kwa hiyo umemsikiliza hapo DR. Mwaka akieleza kwamba anataka kuchukua hatua kuwapeleka katika vyombo vya sheria kwa kile ambacho kimefanyika juzi na baraza la mashehe, lakini pia Shehe Mkuu kutangaza kuivunja ndoa ya DR. Mwaka. Sasa jana pia kulikuwa na interview pale Jahazi Clouds FM. Kwa hiyo alikuwepo Shehe Mkuu akihojiwa pale na kina George Bantu na kina Hussein. Sasa akaulizwa vitu vingi sana. Miongoni mwa kitu ambacho aliulizwa ni tofauti zake na Mwaka, kwamba inasemekana pengine kuna shida ipo kati yake na Mwaka. Na haya ndio majibu ya Shehe Mkuu baada ya kuulizwa jambo hilo.
Hamna mahusiano mazuri kati yenu kwa kipindi kirefu. Hili ni nini? Na wewe pia umejaribu kuligusia hapo mwanzo.
Mimi nashangaa na ningependa leo angekuwepo hapa au mfanye hata taratibu za kukutana naye. Mimi natamani nikutane naye huyu mwaka, yani huyu Juma Mwaka nikutane naye hasa.
Ukutane naye.
Yani tuna ugomvi katika lipi? Mimi sijui kama nina ugomvi na yeye. Sijui hata kidogo. Hata kidogo sina ugomvi na yeye. Na mimi siwezi kuacha kusimamia kazi yangu kwa dhana kwamba mtu anadhani kwamba nina ugomvi na yeye.
Mhm.
Tunagombea nini mimi na yeye? Wala hatujuani.
Mm.
Mimi sina ugomvi na yeye. Tena nampenda tu, tena natamani nimuone, nimkumbatie, nimwambie sina shida na wewe. Na nimrai kabisa na nimpe mwongozo wa kumsaidia katika jambo lake. Lakini sisi hatuna shida naye hata kidogo.
Mm.
Sina shida na Mwaka hata kidogo. Tena naomba ili jambo la mkewe kama linawezekana liishe, na mkewe amsikilize, warudiane kama inawezekana. Sina shida naye hata kidogo. Sisi tunapenda watu alimsaku bima'rufin au tasrihin biihsan, kukaa kwa wema au kuachana kwa wema. Sio tena kukamatana, kuwekana lock up, sijui haipende.
Haipendezi. Tuko na shehe wa mkoa Jahazi.
Lakini pia aliulizwa kuhusu maamuzi ambayo wameyafanya ya kuvunja ndoa ya DR. Mwaka. Sasa hebu sikiliza majibu ambayo Shehe Mkuu anayatoa, kwa sababu Mwaka alitoka na akapinga kile ambacho mashehe hawa wamekiamua. Sasa majibu ya Shehe Mkuu ni haya juu ya maamuzi yao.
Baraza la mashehe kushughulikia masala ya ndoa na talaka au kushughulikia hili jambo ambalo Juma Mwaka analilalamikia. Kwa mujibu wa Katiba ya baraza, ile ndoa imevunjwa na Baraza la Masheikh Mkoa wa Dar es Salaam, baraza ambalo wajumbe wake ni shekhe wa mkoa,
Ukiliongoza mwenye baraza hilo.
Ni mimi au shekhe wa mkoa wowote Tanzania, kadhi wa mkoa ni mjumbe wa baraza hilo, katibu wa baraza la mashekhe la mkoa, katibu wa kadhi wa mkoa, mashekhe 9 waliochaguliwa na mkutano mkuu wa mkoa kuingia katika baraza hilo. Hawa ndio wajumbe na ndio ambao tuliokaa nao. Si kadhia ya Sheikh Al-Hadi labda alifanya peke yake, hapana, tulikaa kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini baraza lina majukumu gani? Katiba inasema baraza la mashekhe la mkoa litakuwa na mamlaka na madaraka haya yafuatayo: kutoa uamuzi wa masuala yote ambayo hukumu yake moja kwa moja imo katika Qur'ani na Sunna, au kuyapeleka mbele masuala hayo katika vikao vya baraza la ulama ikiwa hapana budi,
Hapana
ili kupata ufafanuzi au uamuzi wa mwisho. 2, kutoa maamuzi juu ya mizozo mbalimbali ya kidini katika mkoa, ni kazi yetu. 3, kutoa miongozo mbalimbali ya mafunzo ya kidini katika madrasa, shule za msingi, sekondari na vyuo vya elimu katika wilaya za mkoa huo kwa kushirikiana na vyombo vinavyohusika. Viongozi na Waislamu katika mkoa na kuchukua hatua inapolazimu. 5, ambapo tunasema mahalu shahid, kusimamia ndoa, talaka, wasia, mirathi, wakfu, hiba na mambo mengine ya kisheria katika mkoa na kutoa maamuzi juu ya masuala hayo kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Inaendelea 6, lakini tuishi katika 1, 2, 3, 4, 5, kwamba maamuzi ambayo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam tunaamini kwamba tumeyafanya kwa usahihi kwa mujibu wa katiba yetu kama baraza.
Kwa hiyo mmemsikiliza hapo Sheikh Mkuu akijibu juu ya maamuzi ambayo Baraza la Mashehe mkoa limeamua kuivunja ndoa ya Dr. Mwaka. Ametoa maelezo mazuri kabisa. Kwa hiyo utaona mambo ni mengi na kila sehemu vitu havijakaa sawa, kwa sababu Baraza la Ulamaa limesema ndoa ya Dr. Mwaka haijavunjwa, lakini mashehe na baraza lao wao wamevunja ndoa. Masikia pande zote mbili, niambie mtazamo wako wewe ni upi katika hili, lakini pia kubwa kabisa, salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.